Anyways, karibu sana kwenye Clouds Update, sehemu pekee ambapo unapata info zote. By the way, I go by the name of Kayla Medy, nobody's girl, you know what I'm saying. Hii ni Clouds Update, sehemu pekee ambapo unapata info zote ambazo wewe pengine ulikuwa umeziona tu Instagram, Twitter, popote pale, lakini hapa unapata story kwa kina zaidi. Siko peke yangu, nipo na Lady Haha na hizo nywele.
What's up, what's up, what's up? Hey, purple don't care.
Lakini nipo na my brother from another mother, Kenedy the Remedy. What's up?
What's up, what's up, what's up, yo? Kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza naenda kupata mwili. Tupigane makofi.
Go food.
Okay, huku anataka kupoteza mwili.
Tupigeni sana makofi, makofi.
Mi nataka nipoteze, wewe unataka uongeze, so somehow perfect.
Okay.
Yaani nimeona kuna kupunguziana nyama.
Ah, chukua.
Anyways, karibu sana kwa sababu sehemu hii ambayo tunapiga story. Kama nilivyokuambia, leo tutakuwa na story hizi tatu ambazo tutazidiscuss, tutaziongelea, tutazidadavua kwa upana na marefu, wewe upate kupata info zote. Ya kwanza ni kuhusiana na Binti Kiziwi, video vixen ambaye alishiriki kwenye video ile, alifungwa miaka 8 iliyopita. Yuko uraiani, amerudi Tanzania kimya kimya, and she's fat. Sijui China walikuwa wanampa nini.
Stop hating on her fatness.
I'm not saying, I'm just saying that.
Leave her alone. She still looks cute.
I know. Story ya pili ni kuhusiana na mwanadada Wema Sepetu, Miss Tanzania mwaka 2006. Dramas, endless fame, yuko pale on top siku zote. Amepungua. Watu wana hate, watu wanaongea. Story tutazungumzia hapa. Last but not least ni kuhusiana na NAACP Awards.
Double A C P.
Sure.
Karibu sana. Karibu. Karibu sana Central Park.
Yeah, Central Park actually, wanafungua Jumanne hadi Jumapili actually. Kutoka from Jumanne hadi Alhamisi
Okay.
Sure.
wanafungua saa 2 hadi saa 3, alafu from Alhamisi hadi Jumapili wanafungua saa 3 na wanafunga saa 5. So kabisa mpenzi wako.
So unaweza ukaja na rafiki yako date ukapanga.
Au kaja mwenyewe kutafuta mwili, so it's okay. Kuna milkshake, kuna milkshake, kuna milkshake.
Keeping it healthy. Cheers guys. First episode. Woo!
Kuna vitu vingi, so karibu.
Okay, kwa sababu tunatengeneza mwili, tumzungumzie mtu ambaye ametengeneza mwili akiwa gerezani.
Jamani, eh?
Binti Kiziwi.
Okay.
She's back kimya kimya. Hiyo sio shida, lakini amenenepa. Amerudi miaka 7 akiwa gerezani. Madawa ndo sababu ambayo ilimweka kule China.
Sure.
Nadhani mimi nakosa hata maneno ya kuzungumza baada ya kuziona zile picha na vitu vingine. You guys.
Life was good.
By the way, hii ni kutoka kwa mtu mwenye uzoefu na China. Aliniambia vitu vingi sana. Unajua correctional facilities za wenzetu tofauti na za huku kwetu. Wale wenzetu wako gerezani lakini still wanafanya kazi na wanalipwa.
Okay.
Okay.
Na nakumbuka nilisikiza kwenye PB.
Ulipo na nani? Nani analipa? Sorry.
Wanakulipa.
Mfungo.
Of course mfungwa analipwa, anafanya kazi.
He?
Like labda mnashona viatu au mnatengeneza mabegi.
Ukifagia sijui ni nini?
Sasa kufagia itakuwa ni usafi wa gerezani. I'm not so sure. Lakini nilimsikia kuna father mmoja, sikumbuki jina lake haraka haraka, nilimsikia kwenye Power Breakfast ya Clouds FM na nini, alikuwa anazungumzia kuhusiana na leo anavyotembelea yale magereza ambao wamefungwa Waafrika kutokana na cases tofauti tofauti. Mmoja wao ambayo ina lead ni ya kubeba dawa, unajua.
Ni dawa za kulevya.
Alafu kitu kizuri ni kwamba unajua alikuwa analetaga barua kwa familia za wale ambao wako magerezani.
Okay.
So alikuwa anaelezea siku moja akasema bana, kuna jamaa huyo ni Mtanzania amefungwa, wala hawishi kurudi Tanzania. Why hawishi kurudi Tanzania?
Kwa sababu maisha
Okay.
Kwa sababu life is good kule, anafanya kazi.
mazuri, eh?
Unajua kule yani ni kama inavyoonekana ni kama kijiji, kwa sababu kama una uwezo wa kwenda kumsaidia kuosha choo cha sehemu fulani huko kwa ukiwa jela, alafu unalipwa, unauza sigara unalipwa. Yani alafu anatengeneza pesa nyingi zaidi.
Okay.
Akasema hata hatamani kurudi nyumbani.
Okay.
Imagine
Sema since mimi ambaye sinenepi, pengine jela ya China inanihusu.
watu wa mabodi. Okay.
Eti, eh?
So utakwenda jela China?
You wanna go there?
Nalipwa. Pengine destiny yangu pengine ni China.
Man. Okay, sawa, sawa.
Kumbe.
Sawa.
Pengine. Huko tutakupeleka baadaye. Huko tutakupeleka baadaye. So amerudi Tanzania, amerudi kimya kimya, ilikuwa ni mwaka 2019 ulituambia sio? Aliwahi kudate na alifanya naye
Yeah.
Binti Kiziwi, eh?
wimbo video.
Kwake ingefika baby. Sisili ninampenda binti kiziwi, moyo wangu wamoteka binti kiziwi, Sisili na tesi juu yake ye binti kiziwi.
Alifanya naye wimbo video.
Binti Kiziwi, eh?
Aliwahi kudate na Z Anto.
Z Anto. Actually alikuwa ni mke wake, sio walioana?
Walioana kabisa. Whatever, lakini walikuwa na mahusiano and stuff.
So akaachwa kwa sababu alikuwa jela. Oh, shame.
Alimwacha kwa sababu alikuwa jela.
Waliachana, no, waliachana alafu then ndo wakaja wakananiliwa.
Oh, okay.
So what are you trying to say right now?
Kwamba nadhani Z Anto atakuwa na mahusiano mengine. Na obviously miaka 8 sijui 7 hiyo ni mirefu sana jamani.
Ah, lakini walikutana, but you never know, hiyo ilikuwa wimbo uliomtoa na kila mtu alimjua, labda kuna kihistory pale, so
Let's wait and see.
labda wameonana, they're like, oh, love at second sight.
Okay, mimi nadhani mambo mengi tuachie Watanzania wao wazungumzie muonekano wake. Nenda pale kwenye Instagram page yetu tuambie kwamba muonekano wake mpya unauonaje. Lakini kimahusiano Sandra Khan pamoja na Z Anto pengine wanaweza wakawa na mahusiano au labda wakarudiana, lakini kikubwa na mimi natamani kujua kwamba kule alipokuwa alikuwa na date. Miaka hiyo ni mingi sana. Pengine alikuwa na mdate.
Kudate jela.
I don't know.
Au kwa sababu umesikia unafanya kazi ukaona kuna nafasi ya kudate?
Anything can happen.
No.
I don't know.
I'm not so sure about that, but
Yeah, tumemaliza kuhusiana na story ya Bi Sandra Khan. Tunaenda kwa mwanadada Wema Sepetu.
Wow.
Wema bwana, ule muonekano.
Wow.
Unajua Wema hajatupa nafasi ya sisi kujiandaa kisaikolojia, hata kimoyo.
Nyie mafanzi wake, ehe.
Mafans wake, kwa sababu kumuona from here to here. My friend, tunahitaji therapy kuzoea ule mwili.
Kwangu mimi, ilivyoanza kutokea kwamba tunaona mabadiliko kwenye mwili wake, kwangu mimi I was like, wow, like, me, I'm like, what are you doing, girl?
Okay.
Give me the tips. Let me I like, but imeenda mpaka to a point where I feel sasa hivi inakuwa a bit too much. Kama nilivyoona zile video over the weekend, alikuwa ameenda kumsupport Idris, ex wake.
Yeah. Idris Sultan ex wake.
First of all, that was very interesting. Vazi lake alilolivaa kwenda kwa ex wake is exactly how you're supposed to be dressed ukienda kumwona ex wako kiukweli.
Yeah.
Why?
You're supposed to dress to kill.
Hivi yani kwamba unataka kumuonyesha kwamba una njaa, uko fresh.
Like, you're supposed to be like, hey, like life has been good, been popping without you.
Yeah.
So
Wanasema
Sasa kama bado una yani bado hauwezi kusimama mwenyewe bila yeye, kwani udanganye?
No, it's not about kudanganya. It's about wewe kuwa katika muonekano mzuri.
Unataka kumuonyesha kwamba hiyo
Sio kumuonyesha, ni inakuwa tu uko salama.
it's for the self and self-love.
Hivi imagine unakutana na baba mkwe for the first time afu uko tu hueleweki.
Eh.
Kuna credit zinaondoka.
Mimi na date na baba mkwe na date na mwanae. Usijisumbue.
Bado you still need to look.
Pocket ya viatu.
If other people don't like it, that's them, kwa sababu at the end of the day, this is my body and it's my life and it makes me happy. So as long as mimi niko happy, then the rest hawamati kwangu, they don't matter.
Ha? Sure.
Anyways, Wema Sepetu pengine kwenda kwa ex wake ilikuwa so issue sana. Issue ilikuwa ni kwamba kwa yeye kupungua sana, watu wameongea sana, wengine mpaka wanamlilia like Wema, that was too much.
One thing, rafiki yangu mmoja iko, she's so very Snapchanism.
Okay.
Okay. Mtu akiwa anatumia Snapchat, you know, yeah, like haha, you know.
Snapchatism. Eh, Snapchatism. Ah, okay, nimekupata, eh? Snapchat.
Okay, yes. Tumekaa siku moja kanionyesha nini, ambia basi cheki Wema, hey, Wema kumbe anafurahia body lake, you know.
Okay.
Hakuna kitu kibaya kama una kitambi afu watu wakisema kitambi chako alafu wewe mwenyewe unakichukia wakati kiko kwenye mwili wako, you understand?
Yeah.
So the good way ya kuweza kudeal na situation kama hizo ni kukubali na kukiembrace kitambi chako. You feel me?
You know what?
Eh.
I agree with you. Lakini kitu kingine I feel kwamba wabongo sana tunaongeaga sana. Wakati Wema alikuwa mnene, tuliongea.
Eh.
Tuliongea.
Okay? Mimi ni mtu who I've been big all my life. Kiukweli. Mimi nilikuwa mtu mkubwa lakini I've always loved it.
Yaani mnene sio mkubwa, eh.
Mnene, yeah, mnene, whatever, but I don't mind it. I'm cool. This is who I am.
Sasa wewe umekubali hali yako.
You know? Nimekubali hali yangu lakini wakati nikipungua kidogo mnasema, ah, umepungua sana. Nikinenepa, ah, umenenepa. Ah, umepungua. I'm like, guys, unataka ipi?
Sasa ukae wapi?
And I feel kwamba that's the same thing Wema anachokipitia. Wakati yeye alikuwa mnene, watu walikuwa wanaongea sana, ah, Wema umekuwa mnene, unachukiza ni nini.
Sana.
Sure.
Amekuwa like mbamba kuliko, and like watu still have a problem with it.
Mwembamba wa
I'm like, nalivyosema actually kwamba Yeye ana yuko radhi, she's happy na body yake anaipenda.
Yeah.
So I'm like, Tanzania, shut up.
Yeah. Mi nafikiri boyfriend wake ndo angesema.
Industry.
I mean currently boyfriend angesema bana
No.
So do you know who is dating?
yo. Sasa huyo sidhani.
Ooh. Give us a tea.
Huyo mimi simjui, ila mimi nasema, yani I'm just saying kwamba mwenye kutoa comment kama hizo ndo yule jamaa ambaye sasa ndo amekaa kwenye ile jimbo.
Eh, yoyote.
Sasa nikasema ah baby bana usiende zaidi.
Kipindi cha uchaguzi jimbo.
Kausha, kausha hapo hapo. So ni vitu kama hivyo.
Okay.
Me it's okay akiwa mnene akiwa mwembamba, as long as simdate it's okay.
Yeah. Do you, boo.
Okay.
So
Kwa hiyo Mtanzania ambao uko nyumbani unatuangalia right now, una pengine una nafasi yako kuona kwamba okay, Wema kupungua kwake kuna chochote ambacho unaweza ukakiongea. Is it right? It's not. Na vingine ambavyo unaviona kwamba pengine kwako wewe unaweza ukavisemea. But last but not least, kuhusiana na yeye kumsupport ex-boyfriend wake kwenye event, was it right or not? Yeah.
Uh-huh.
Usisahau tupo Central Park Cafe, kwenye barabara ya Barack Obama. By the way, hivi kwa nini tumempa Barack Obama?
Kwa sababu tunampenda sana.
kwa sababu
Kwa sababu anyways, karibu sana.
Tunampenda.
Hivyo hivyo.
Yes.
welcome back kwenye Clouds Updates. Tuko Central Cafe, Kenedy the Remedy, Lady Haha pamoja na Kayla Medy, Nobody's Girl. Sijui ni girl wa nani, but
This is nobody's girl.
you know, it's cool, it's cool, it's cool.
Nobody.
Nobody's care.
Over the weekend yametokea mambo mengi sana. Moja kati ya vitu ambavyo vimetokea over the weekend ni zile awards za NAACP. You understand, eh? Na Lizzo amechukua Entertainer of the Year. Tukachie kwanza kidogo speech yake baada ya kushinda ilikuwaje?
Okay.
Hello, beautiful black people! Wow. I just want to thank the NAACP for making this one of the most special nights. I got to meet all of my heroes tonight in this room. Final award of the night, I don't even want to make it about me. Every last one of you, you are the award. We are so special. We are such a beautiful people. This is just a reminder of all the incredible things that we can do. God bless you and keep on being an award. Let's go. Let's go.
That was awesome. Like Lizzo, that's my
Sure.
That's my girl.
girl. Yeah. Oh.
Right
Amazing.
You know, for all the big girls out there, I'm like, amefanya amazing.
there. Mm-hmm.
And kiukweli she did deserve kuwa entertainer of the year.
Yeah. Of the year.
Unajua hizi awards ni kama tuseme the Grammys au the Oscars, lakini ni kwa watu weusi, the
Yeah. Well. Mm-hmm.
Sure.
black excellence. Talk about black excellence.
Mm.
Mtoto wa Jay-Z na Beyonce amekuwa
Okay.
Blue.
mtoto mdogo zaidi kushinda award, actually, kushinda tuzo, na hii ni kwa wimbo aliokuwa na mama yake na Wizkid, actually, yule Brown Skin
Mm. Tuzo. Okay.
Yeah, go.
Girl.
Nakumbuka.
Hey.
So basically pia Wizkid naye kashinda.
Like her.
Basically, actually, yes, Wizkid
Yeah.
Nice.
na yeye ameshinda hiyo award, na actually mama au tuseme bibi yake actually aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, kumpongeza mjukuu wake na ku make sure kama tunajua kwamba yeye ni
Boy, star boy.
Mm.
mtoto ana miaka 28 na ameshinda hii tuzo, which is something amazing. I feel kwamba nikiona vitu kama awards kama the NAACP Awards, I'm like, kwa nini Tanzania hatuna awards zetu?
That's the question.
You know, like, why don't we have awards?
Wo.
Tulikuwa tuna zile, the Kili Music Awards, tulikuwa tuna kuna vi award vidogo vidogo vilitokea,
Zilikuwepo.
Vilikuwepo.
lakini nashindwa kuelewa kwamba sisi kama Tanzania kiukweli tunatoa mziki.
True.
Bongo Flava unajulikana duniani
Worldwide.
Na imeenda mbali so far sasa hivi.
kote.
Mm.
Umeenda mbali, music video zetu zinakuwa na zaidi ya mamilioni ya views.
Sure.
Kwa nini tunashindwa kuwa na awards zetu? Like, what went wrong?
It's so weird.
Kuna vitu vingi sana vimetokea.
Mm.
Nadhani kama serikali kupitia BASATA ilishai kutoa tamko kuhusiana na hivi vitu kusema bana zinatarajiwa kurudi, kuna vitu kama hivyo na nini na nini, lakini nadhani it's about time wale watu ambao walikuwa wana uwezo wa kufanya waifanya.
Mm. Yeah. True. Mm.
Unajua wakati mwingine watu wanakatishwa tamaa either kutokana na either bureaucracy, you never know, watu wakutana na vitu vingi sana.
Kweli. Yeah.
So mi najua kuna watu wana uwezo.
Mm.
I think it's about time. Muziki ushakuwa biashara kubwa sana.
Kweli?
Na yaani Bongo Flava ni kubwa sana.
Sana sana sana.
So mimi sioni sababu ya kuendelea kusikilizia bana tutafanya, hebu acha tuone, acha tuone.
Yes.
Kwa sababu ukiangalia hata watu ambao wanaweka pesa, As wadhamini, sponsors, huwa wanaangalia kwanza mtu aanza kama kimeitika ndo
Mm.
Yeah, kimeitika then wengine wanaenda.
wanaenda wanatia hela, lakini mimi I believe kwa kuona tu the way ambavyo muziki unafanya, yani kila kitu kinawezekana.